Wazazi nchini wametakiwa kuwa karibu na watoto wao kwa kufuatilia makuzi yao ili kuwalinda watoto na vitendo mbalimbali vikiwemo vya unyanyasaji wa kijinsia na ubakaji ambavyo vimekuwa vikiongezeka kila kukicha. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na afisa elimu taaluma wa shule za awali na msingi manispaa Ubungo jijini Dar es Salaam katika mahafali ya sita darasa la saba yaliyofanyika katika taasisi ya elimu ya Ebonite Kimara jijini Dar es Salaam. Amesema kumekuwepo na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto na kuwataka wazazi kutenga muda wa kuzungumza na kufuatilia kwa karibu ili kubaini na kukomesha vitendo hivyo.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wazazi kwenda kuongea zaidi na watoto wetu wakafanye wanachokiendea huko na si kwenda kuiga yaliyo kinyume na hapo. Dunia ya sasa hivi imeharibika sana. Tunasikia matukio ya ajabu yanayotokea. Tuling'ang'ania siku zote kumtetea mtoto wa kike, haki zake pamoja na kumlinda, lakini kumbe sasa hivi anayehitajika kulindwa zaidi ni mtoto wa kiume kuliko hata wa kike.
Aidha, afisa elimu huyo ameitaka taasisi hiyo kurasimisha lugha za kimataifa ikiwemo Kifaransa na Kichina ambazo zimeanza kufundishwa katika kituo hicho ili wazifanyie mitihani wanafunzi kwa kuwa lugha hizo zinawajenga watoto kujua lugha zinazotumika katika mataifa mbalimbali.
Nina imani tukianza maandalizi tukapeleka barua yetu Baraza la Mitihani, tutapewa mitaala miutasari itakayotuongoza kufundisha kwa usahihi ili hawa watoto wafanyie mtihani haya masomo yakionekana kwenye vyeti vyao, na popote watakapoendelea na elimu yao ya juu wataendeleza hizi lugha wanazojifunza. Lugha ya Kiarabu, lugha ya Kichina, Kifaransa ndio lugha kubwa sasa hivi duniani.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Bahati Dickson amesema dhamira ya taasisi hiyo ni kupanua wigo wa elimu kwa wanafunzi kujifunza pia lugha za mataifa mbalimbali ili kuwajengea uwezo katika masomo yao ya juu.
Wanafunzi walioko mbele yako wa darasa la saba ambao ni wahitimu wameandaliwa vyema na wameshajiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa taifa. Na kwa sababu hiyo basi maandalizi yao hayajaanza leo, yalianza muda wa mapema mwezi Januari, lakini na walifanya mitihani ya majaribio mingi. Wanafunzi walioko wameandaliwa vyema kwa sababu mtihani wa mwisho wa kipimo kwa ngazi ya serikali, kwa maana ya mtihani wa moko mkoa, wanafunzi 19 walioko mbele yako walifanya mtihani ule na wanafunzi 17 waliweza kupata daraja A na wanafunzi wawili tu wakapata B.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.